Info Channel. Subscribe now.
Bana, tunashukuru sana kwa kuendelea kwa nasi, subscribe chama ilo hapo Gangana Info Channel. Big up sana kwa kuendelea kutupa support, na tunaomba uendelee kutupa support, comment, share nini inakuwa mzuka ile kinoma. Mimi naitwa Khalid Gangana. Exclusive nyingine hii hapa, mwamba anaitwa Chiba Kismati. Yes, tutapiga naye story na mkasa wake na mikasa kadhaa kadhaa, hususan hiyo mambo ya uchiba ilikujaje ama ulemavu wake ambao uko nao, lakini ile issue ya kuchomolewa na madem kama 10 hivi mwamba wamemkataa, lakini this time anakuja mbele yako kutoa shukrani kwa mtoto ambaye amempata, ambaye kesho kutwa na anamvisha pete. Imekuwaje wale 10 wakachomoa na inakuwaje huyu mmoja akakubali? Mwamba ambaye ni mwigizaji vile vile director wa movie mbalimbali, yote tuweza kufahamu. Bro, mambo vipi? Chiba Kismati,
Ya fresh mzee, mambo vipi?
harakati ni nini
Harakati mia mia brother.
hivi? Chiba ni mtu ambaye yule mlemavu, Chiba ni KA kwa sababu yule mwamba yule watemkia yule wakina Aslay yule ya moto yule Chiba ile ya Chamagongo nini, kwa hiyo kama ni, hebu tueleze Chiba ama mlemavu wote tunamuita Chiba.
Hapana, kuna Chiba ni mtu ambaye amezaliwa ni mlemavu lakini ana dance kidogo. Hii ni Chiba.
Anatembea kwa kuchechemea
Hii ni Chiba. Sema isipokuwa tu na yule ambaye amezaliwa na ulemavu tofauti na sisi, yeye anaitwa mlemavu. Au unaweza kumuita pia na yeye ni Chiba. Isipokuwa Chiba tunatofautiana. Mimi ni Chiba Kismati. Kwa nini Kismati? Mimi bwana, katika tasnia yangu ya filamu nimehangaika sana. Nilikuwa kwa Tino Muya. Kwa Tino Muya amekweli kipindi hicho nimeanza kulala nje, kaniokota mpaka nimefika pale kwake nikawa location manager. Lakini sikubahatika kucheza filamu yoyote sababu alikuwa ananionea huruma na ulemavu wangu. Lakini tunasema disability is not ability, yani kwa mlemavu sio sababu. Kwa sababu mimi na maisha mengine baadaye, nahitaji kuwa na mke wangu, nahitaji kuwa na mke na watoto wangu, nahitaji kuwa na maisha yangu. Na katika maisha unaweza kugombana muda wote. Na mwisho wa siku kama hujajitengenezea maisha, mwisho wa siku maisha yanayumba. Kwa hiyo mimi nikaamua kuondoka kwa Tino Muya, lakini sijajua brother alimind vipi, yeye akachukia. Mimi nikakutana na Musa Banzi, Musa Banzi aliahidi kunisaidia. Lakini Banzi aliamua kunisaidia lakini kunichezesha filamu pasipo kunilipa hela. Nilikuwa nacheza filamu bure, ili mradi kunitangaza tu, hata mia sipewi. Lakini nilikuwa najilipia kodi na nilikuwa na changamoto kubwa sana.
ila hiyo kwenye kulipa kutokulipa mwenyewe ulikuwa unalizika.
Yaani nilizia sababu pia nilikuwa natengenezewa njia tofauti na kule ambako nilikuwa nadekezwa, naweza kusema kwa sababu nilikuwa nalipia kodi ya nyumba, kula ninachokitaka.
Wabanzi hapo.
Sasa main point kwamba kuna leo na kesho naweza kaondoka duniani Tino, hayo pengine mnaweza kugombana. Make point hujajifunza kitu, unafanya utaishi vipi duniani? Kwa hiyo Banzi alivyokuja yeye akaja na style mpya, mimi nitakuchezesha filamu zangu zote lakini sikupi hata 100. Lakini kweli niliingia katika changamoto kubwa, nilikuwa kodi ya nyumba nini. Nafika mpaka sasa nikawa nafukuzwa. Nikarudi tena kulala nje. Lakini baadaye mimi mwenyewe nikaanza kujiongeza, nikatoka kwa Banzi nikaanza kutengeneza filamu zangu mwenyewe. Filamu ya kwanza ilikuwa ni Pozo la Moyo ambayo nilikutana na kina Moja Matata, Shida Media walinisupport na Dr. Limasi na chama cha waigizaji ambao kiliigiza mkono wake. Nikafanya, lakini kipindi hicho nikaanza kuzindua na waandishi wa habari kibao ambao kama hivyo wanavyonisupport na baadhi ya viongozi walitoa ahadi lakini mpaka leo hazijatimizwa. Baadaye zile ahadi nimefuatilia viongozi wa kunipa, ikiwepo ni Idi Azani mwenyewe alikuwa ni mbunge, aliahidi milioni 3 mpaka leo sijapewa hela. Lakini nianza kusambaza mwenyewe door to door, ndio mtaa kwa mtaa, kama nikuta ndugu yangu hapa kaka Ganga, mambo vipi bwana, nisaidie CD yangu nauza part 1 part 2 2000. Kwa hiyo ukinionea na ulemavu nionao, lakini pia kuna mimi na aswa. Sijaamua kwa babani kuomba omba, nimeamua kutembea. Kwa maisha yangu ndio ilivyoanza hapo. Filamu ya kwanza, filamu ya pili, filamu ya tatu, Mungu akasaidia nikaingiza Azam TV kweli ikatusua. Nikaingiza mashindano, ikashika nafasi ya 8. Inaitwa Chiba Kismati ambayo nimecheza mademo ananigombania sana. Na nimecheza Chiba malaya, yani ni mwanamke ambaye alinipenda kutoka jinsi nilivyo. Lakini yule mwanamke alinipenda jinsi nilivyo, lakini mimi sikumpenda. Kwamba nikana Kismati kila mwanamke mimi natembea naye.
Gusa tu huyu hapa.
Na pia nilikuwa na beti, yani kina kamari makubwa makubwa na beti. Kwa watu wananipenda kwa sababu na beti. Kwa ni beti pia mademu, demu wote nikimtongoza katai. Kwa hiyo ile movie ambayo ilishika nafasi ya 8 ya Azam TV, na pia nikapata mkataba Azam TV, namshukuru Mungu, ndio maisha yangu yalivyoanza kubadilika hapo mpaka leo kumiliki production yangu Chiba Kismati na kumiliki vyombo vyangu na kupata mikataba, na leo mpaka leo naweza kumiliki baki kiwanja changu. Sikutegemea kama naweza kumiliki viwanja vyangu, sikutegemea kama naweza kumiliki production, sikutegemea kama naweza kumiliki wasanii wangu.
Mwamba. Mwanzo kabisa picha linaanza umesema kama mchizi hivi Tino nani anaitwa Tino nani?
Tino Muya.
Tino Muya mwenyewe. Alivyoniokota. Huo alikuokota vipi yani?
Unajua mimi ni matatizo sickle cell. Kwa hiyo Dar es Salaam mimi nimeingia bahati mbaya. Yaani tuseme mimi mgeni wa jiji hapa.
Kutoka wapi mwamba?
Mimi nimetoka hapa Katavi bwana. Ukisema Katavi ni maana la, yani mfalme wa Katavi ndio mimi.
Tavi mbali kule manangu.
Ndio mimi, yani Mizengo Pinda mwenyewe anafahamu, yani yeye sio mfalme, mfalme ni mimi.
Una ufalme gani wewe Bishop?
Sasa mpaka Ganga kunitafuta, tumepiga soda Ganga mpaka unajua mimi ni mfalme. Ganga tu.
Ongea ukweli Ganga, Sababu hata Ganga pia mpaka kumtimba Chiba Smart hapa unajua tayari umejua Chiba Smart ana nini ndani yake.
Kwa sababu ya ufalme.
Mfalme. Na
Kule una nini hasa ambacho watu mpaka wanakuona ufalme? Ama mwenyewe umejiekita tu ufalme wa Katavi?
kwanza moja, okay, Katavi kwanza moja, mimi ndio nawakilisha mkoa wote wa Katavi kwa sababu ni msanii ambaye nimeweza kuvuka hatua. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu wasanii wengi kule wamejitahidi kufukuta, hatufiki mbali kwa sababu support ya nyumbani ni ndogo sana. Tukianza na maafisa tamaduni ya michezo pale, viongozi wa pale hawapo kimichezo. Unajua kwa mfano Dar es Salaam hapa tunapewa support kubwa kutokana na viongozi ambao wanathamini michezo. Kwa mfano ukiangalia Mheshimiwa Rais wetu yeye anapenda michezo. Na pia hata wadau wengi hapa Dar es Salaam wanapenda michezo. Na ndio maana tunafika mbali. Lakini kule bado michezo iko nyuma. Hata anachokifanya nahisi ni muuni, anahisi tu ni mvivu wa kazi, ni mvivu wa kufikiri kufanya maamuzi ya kutafuta kazi.
Kwa hiyo Dar es Salaam umekuja bahati mbaya, na maana mwamba alikuokota wapi? Manzese alikuokota wapi? Mbezi alikuokota wapi? Alikuokotaje?
Bana, mimi nimekuja bahati mbaya Dar es Salaam hapa, nilikuwa matatizo ya mguu wangu ulikuwa umeoza. Kwa hiyo nilikuja naumwa. Kwa ajili ya matibabu. Mguu wangu ulioza zaidi ya miaka 9.
Ulioza kwa sababu gani?
Na nilipata osteomyelitis sickle cell. Kwa hiyo nikapata osteomyelitis mguu wangu na pia hata mkono, naona bega langu kama unavyoliona. Kwa hiyo nilifanyia operation, huu mkono hauwezi kwenda juu. Nilifanyia operation. Nashukuru sana hospitali ya Muhimbili na katibu wa Wizara ya Afya aliyokuwepo,
Hapo funga fresh mwamba. Mfalme, ngoja tukufunge mfalme. Wewe si mfalme wa Katavi.
Katibu ambaye alikuwepo enzi hizo. Namshukuru Mheshimiwa Hussein Mwinyi alipokuwa waziri wa afya, naye alisupport Mzee Mwinyi. Mungu ambariki. Ndio maana niliweza kutetea maisha yangu mpaka sasa hapa naongea na wewe Ganga. Sababu mguu wangu ulioza miaka 9, lakini nilikuwa harufu, yani mtu siwezi kukaa na mtu seme. Na matibabu yangu yalikuwa milioni 22 kwenda nje ya nchi, India, ambayo ni hospitali ya nani.
Huwezi kalipo lakini fresh.
Nilisaidiwa nikalipwa operation na nimefanikiwa mpaka sasa naona naishi kupitia kipaji changu na maisha yangu yanaendelea.
Sasa zile story zako za watu kama 10 hivi wasichana kukukataa na ukutaka kabisa ile nia ya kuoa, wamekataa kwa sababu gani? Na hata huyo uliompata umempata amekubali kwa sababu gani?
Kwanza nikwambie kitu ndugu yangu. Sisi watu wenye ulemavu tuna changamoto kubwa sana. Hasa ukiwa kike au kiume. Kwa nini? Kwa mfano ukiwa mwanaume kama mimi ambao maisha yako kuungaunga, tuseme maisha yako ya kawaida, mpaka upate mwanamke mwenye hofu ya Mungu, ambaye ana hofu ya Mungu na anamjua Mungu, na pia hata familia yao iwe inamjua Mungu, kwa sababu mimi naweza kusema ni kama mtoto, sababu natakiwa niogeshwe, nifuliwe, lakini pia naweza kumpata mwanamke jamii yamuuliza, mbona una mzuri, kwa nini umempenda yule mlemavu, kampendea nini? Si umeelewa? Kwa hiyo anahofia ile kuchekwa na watu, pia hata ndugu zake, lakini pia anatakiwa wao waelewa. Lakini pia ukiona labda mimi nimewahi kuoa, labda ujue mwanamke ana mambo haya mawili, kanipendea pesa au kanipendea maarufu tu. Lakini pia ukiona mwanamke mwenyewe mlemavu wa kike kaolewa, ujue mwanamke labda pengine ameolewa na mwanaume wa kawaida, basi ujue huyo mwanaume sasa kupenda mwanamke. Lakini sisi ambao maskini kama vile walemavu wa kike ambao maskini ambao maisha yetu ya kawaida, ujue atadanganywa tu mwanaume atatiwa mimba, mwisho wa siku atabaki mwanamke atahangaika nayo mimba, atazaa yule mtoto wake, mtoto ndio atakutegemeza kumsaidia yule mwanaume, hawezi kuishi naye tena kutokana anaogopa ile. Lakini naweza kusema kwamba mwanamke akikupenda jinsi ulivyo na hali hii, basi muone huyo ni wa thamani sana kwako, na uhisi kama ni malaika au
Huyo amekupenda jinsi ulivyo ambao uko naye.
mimi naweza kusema amenipenda, lakini sina uhakika, yani siwezi kusema 100% kwa sababu mwanamke huwezi kumpa percent, kwa sababu mwanamke ni kama vile akitoka sio kwako. Yeah.
Wewe unamuoa lini?
Na Mungu akijalia mimi natangaza ndoa yangu mwezi wa 4, lakini sasa hizi nikuvisha pete, lakini baada ya wiki mbili mbele napeleka barua yangu na mali yangu ambayo nitapangiwa na kuanza kutangaza ndoa, kwa sababu nafahamu mimi ni Mkristo na sheria ya ndoa ya Kikristo lazima kwanza mpate mafundisho pia, lakini mchunguzane, vumilivu, angalie.
Pete nini hivi karibuni fresh?
Pete tushinde kesho tu. Kesho kutwa natangaza pete, anavaa pete mtoto. Lakini pia namshukuru Mungu kwamba
Mtoto lakini chombo, chombo, chombo.
unajua
Maana Chiba Kismart lazima uwe na chombo fulani.
ni kweli Chiba Smart chombo. Tuangalie mapenzi ya dhati, usiangalie chombo, kwa sababu usiweze kusema kulima shamba la miwa katikati ya shule. Kwa nini nasema hivyo? Ukiwa mwanamke mzuri ni sana wewe umelima shamba la miwa katikati ya shule. Kwa hiyo jua
Watu watakupigia.
kabisa ni wewe pale unakuwa una sauti.
Sasa wale wengine kuna watu baadhi walikuchana kabisa kwamba kwa sababu ya ulemavu wako.
Ni kweli mimi kwanza nimekataliwa mama mkwe. Tulipendana na mama mke wangu wa kwanza, tukapendana kwa dhati. Lakini baada ya kuwa mpeka barua, mama alitaka kujua mimi mwanaume wa aina gani.
Nikaongea naye, nikamwambia mama, mimi ni mlemavu wa mguu mmoja, lakini ni hivyo. Akaambia wewe mguu mmoja? Nikamwambia yeye mimi mlemavu wa mguu mmoja. Sasa mama mguu mmoja, sasa huduma napataje na mwanangu anaishi vipi sasa mwanangu? Nikamwambia mama, hiyo huduma kama vile maisha, yani kuishi ambayo sababu anatakiwa kula, kulala, lakini pia huduma zile zingine za kitandani.
Sasa alikuwa anamaanisha huduma gani?
Ni kumaanisha hizo. Kwa hiyo mimi nikamwambia halisi mimi mlemavu. Akamwambia sasa nitakupa jibu kesho. Maana kesho mama kaanza kulia, mama amekataa.
Mchaga ni alikuwa.
Mama Mchaga mtu wa Moshi huko. Ah, mama
Lakini una uhakika huduma zote ungemtimizia fresh.
mimi mwana Makatavi, sio mwana Madaa. Mwana Makatavi sisi tukipanda stejini masaa 3 masaa 6. Na sio mwana Madaa. Na ni mgeni wa jiji hapa. Kwetu sisi sifa yetu kwanza, sifa yetu ya kwanza karanga, maboga, viazi, miogo kwa sana. Kwa hiyo najua sifa yake naifahamu.
Kawaida tu.
Na show kweli. Yaani mlingoti chuma.
Dula mbabe huyu hapa. Kubali.
Kwa nini nasema Dula Mbabe?
Shosho.
Niambie mfalme, sio Dula Mbabe.
Wewe unamzimia pombe.
Mfalme Ibra Classic, Dula Mbabe. Percent yangu kidogo sana kwa Dula Mbabe.
Wewe ndio mwambo mwenye msemo wa shosho.
Inaweza kwamba na yeye aliiga kwa sababu sio yeye peke yake tu. Yupo alianzisha naye.
Kwa hiyo huduma zote zingekamilika fresh. Kwa hiyo la ukiacha mbali sababu hiyo ya ulemavu, wengine walikuchana kwa sababu gani? Kwanza walikuwa ngapi rasmi? 10 kweli ama ilikuwa ni?
Brother, mimi bwana uongo mbaya manake mimi 10. Wa kwanza nimeishi naye kama mke na mume. Umeelewa? Kama mke na mume. Na nilimpata kama hivi hivi ninavyofanya interview na wewe. Tukapendana kwa dhati, tukatoroshana mpaka nyumbani kwetu. Kutoka Mwanza mpaka nyumbani kwetu Mpanda, tukaishi naye kama mke na mume, pika pakua. Mwisho wa siku nikamfungulia saluni, nikamfungulia biashara zake nzuri.
Pata kama interview vipi? Alikuja kwenye interview ama ni nini?
Unajua huwa mimi na story na simulizi zangu kila baada huwa na wakati mwingine huwa na simulizi zangu, kwa sababu mtu anaposikiliza simulizi zangu wakati mwingine labda movie zangu kaelewa movie yangu, bwana Chiba naomba, mwisho wa siku tunakuwa marafiki hivyo. Yani hivyo. Kwa hiyo tulikutana katika kazi hizi hizi. Kwa hiyo tukapendana, tukawa mahusiano yetu, mwisho wa siku tukawa wapenzi kama mke na mume, mwisho wa siku tukachukuana, mimi nikamwamini na nilimpenda kwa dhati, tukapendana, nikamfungulia biashara. Lakini huwezi amini, nilikuja kulia bila kupigwa. Na nilikataa mapenzi, nikasema siwezi kuoa tena, wala sitaki tena mapenzi. Nilimwaminisha, nikamfungulia saluni kike na pia akabeba paka mimba. Lakini mimi nilikuwa nimeenda kushuti Morogoro, tuko na Musa Banzi. Kumbe huku mwenzangu na mtu wake mwingine akija, mimi siondoka, wanatumia nini vitu vyangu vya ndani. Mwisho wa siku saluni ile vitu vya ndani vyote kasumba katoka na yule mwanaume. Kwa hiyo nilivyorudi nikuta nyumba yangu nyeupe, nikuta swali zangu tuna shati zangu. Napiga simu yangu, simu ya mke wangu ambaye nimemlia mwenyewe, anapokea mwanamume zangu.
Kwa hiyo huduma sio issue mpaka wewe kukimbia. Na maana labda mambo ya fedha pia yanahusika zaidi kwa mapenzi sasa hivi, eh?
Hapana, kwa sababu kwa sema fedha sio tatizo, kwa sababu unajua nilimfungulia biashara yangu mwenyewe, saluni ya zaidi ya milioni.
Sasa kwa nini alikukimbia?
Unajua ngombe kitu kimoja, ndio kama ile nimekuambia kwamba mtu mwingine anaweza kusema bwana Chiba sababu ni mtu mwenyewe mlemavu na mguu mmoja, labda nikitoka naye inakuwa noma, au sio, wanawake wenzangu watanichola, lakini pia jamii ambayo inanizunguka. Lakini nikitoka na ndugu yangu hapa anatembea vizuri, tutashikana, tutabebana, tutabembelezana, tutakimbizana, lakini Chiba hawezi kukimbizana. Kwa hiyo iko hivyo, ndio maana nakwambia mpaka umpate mtu mwenye hofu ya Mungu, mwenye mapenzi ya dhati, yani ambaye huyu ni zaidi ya Mama Mposa, naweza kusema hivyo.
Lakini wewe utampenda kweli? Maana inaweza kuwa unamsingizia kisingizio hiko wewe mwenyewe, kumbe muuni kama zile movie zako ulizokuwa unaigiza.
Brother anasema
Tulia yani Chiba.
kwamba mimi sasa miaka 33 au 34. Kwanza najutia kwa nini kwamba kwa Bongo Movie au kwa msanii. Kwa nini najuta? Kwa sababu wakati mwingine naweza kumwambia mke wangu nakupenda, naye kama nikaongea kutoka moyoni mwangu, lakini asiniamini, anahisi kama naigiza. Yaani naweza nikamwambia ukweli kutoka moyoni mwangu, nime fall love kwa niko lile. Wakati mwingine mpaka unatoa mpaka machozi, yaani ndani ya moyo wangu unamhakikishia
Kabisa kwamba upendo uliomwambia mimi nakuzimia, yani picha za Kihindi kabisa hizi hapa unalia.
unanigizia bwana. Chiba msanii unaigiza hapa na kamera. Lakini kwamba siigizi, yani ni lili kwamba mimi yani nina mapenzi dhati. Kwa hiyo shida yangu nakumia kwa sababu ni mwigizaji tu. Huyo na movie zake bwana anaekia sababu ni msanii anaigiza tu. Sio, umeelewa kaka? Kwa hiyo wakati mwingine napenda kweli na labda pengine sio kwamba mwigizaji pengine labda anajuta kwamba mzazi alikuwa na mke wangu, sababu wengine wanasema huyu mapenzi yake uigizaji wewe tutakuana leo, na wasanii wengi tunajuana malaya. Yaani wasanii wengi sifa yetu kubwa ni malaya. Kwamba huyu bwana ataoa leo kesho. Lakini hatupo hivyo, tutatofautiana.
Wewe unamhakikishia mtoto penzi litakuwa la kutosha. Alafu kama vipi mrushe tu, mtaje tu jina watu mfahamu.
Au machui nini unaona itakuwa ni sherehe?
Mimi naweza kumtaja, lakini kwamba vizuri zaidi kwamba siku tutakuwepo.
Harusi kwanza itafanyika wapi?
Sijaandaa hafla, yani ni kwamba ya kiaina fulani, kwa sababu tukio kubwa nataka nilivunja siku ya harusi yangu, kwa sababu ili waamini kwamba mimi naweza.
Harusi hiyo unataka kufanya harusi aina gani?
Sasa kwa sababu sisi, mimi ni Mkristo na naamini kuna sherehe tatu tu hapa: batizo, komunio na ndoa, labda na kifo basi. Kwa hiyo sana sana nitazingatia ndoa. Kwa hiyo harusi yangu mimi nataka nifanye kwamba ni harusi ya kipekee kwanza. Moja, ni msanii ambaye ni mlemavu ambaye nimeweza kuthubutu kupata mwanamke wa ukweli ambaye mzuri, mapenzi ya dhati.
Yaani walemavu wengine hawana wanawake wa ukweli.
Sawa, wanawake kweli, lakini tunatofautiana. Lakini pia kitu kingine kwamba niweke heshima, nimweke heshima, mimi niweke heshima. Na najua kwamba ninaamini naweza, sababu mimi ni mwanaume na pia nina wadhamini, nina wadau ambao wananisupport.
Kwa hiyo kwa kifupi harusi kwa babu kubwa.
Yani iko hivyo, na naamini kwamba pesa zetu kupewa mwanamke. Lakini sisi ambao maskini kama vile walemavu wa kike ambao maskini ambao maisha yetu ya kawaida, unajua atadanganywa tu mwanaume atatiwa mimba, mwisho wa siku atabaki mwanamke atahangaika nayo mimba, atazaa yule mtoto wake, mtoto ndio atakutegemeza kumsaidia yule mwanaume, hawezi kuishi naye tena kutokana anaogopa ile. Lakini naweza kusema kwamba mwanamke akikupenda jinsi ulivyo na hali hii, basi muone huyo ni wa thamani sana kwako, na uhisi kama ni malaika. Au
Huyo amekupenda jinsi ulivyo ambao uko naye.
mimi naweza kusema amenipenda, lakini sina uhakika, yani siwezi kusema 100% kwa sababu mwanamke huwezi kumpa percent, kwa sababu mwanamke ni kama vile ukiwa naye hapa kama vile mbwa, ukiwa naye hapa wa kwako, lakini akitoka sio wa kwako. Yeah.
Wewe unamuoa lini?
Mungu akijalia mimi natangaza ndoa yangu mwezi wa 4, lakini sasa hizi ni kuvisha pete, lakini baada ya wiki mbili mbele napeleka barua yangu na mali yangu ambayo nitapangiwa na kuanza kutangaza ndoa, kwa sababu nafahamu mimi ni Mkristo na sheria ya ndoa ya Kikristo lazima kwanza mpate mafundisho pia, lakini mchunguzane, vumilivu, angalie.
Pete nini hivi karibuni fresh.
Pete tushinde kesho tu. Kesho kutwa natangaza pete, anavaa pete mtoto. Lakini pia namshukuru Mungu kwamba
Mtoto lakini chombo, chombo, chombo.
unajua
Maana Chiba Kismart lazima uwe na chombo fulani.
ni kweli Chiba Smart chombo. Tuangalie mapenzi ya dhati, usiangalie chombo, kwa sababu usiweze kusema kulima shamba la miwa katikati ya shule. Kwa nini nasema hivyo? Ukiwa mwanamke mzuri ni sana wewe umelima shamba la miwa katikati ya shule. Kwa hiyo jua
Watu watakupigia.
kabisa ni wewe pale unakuwa una sauti.
Sasa wale wengine kuna watu baadhi walikuchana kabisa kwamba kwa sababu ya ulemavu wako.
Ni kweli mimi kwanza nimekataliwa mama mkwe. Tulipendana na mama mke wangu wa kwanza, tukapendana kwa dhati. Lakini baada ya kuwa mpeka barua, mama alitaka kujua mimi mwanaume wa aina gani. Nikaongea naye, nikamwambia mama mimi ni mlemavu wa mguu mmoja, lakini ni hivyo. Akaambia wewe mguu mmoja? Nikamwambia mimi mlemavu wa mguu mmoja. Sasa mama mguu mmoja, sasa huduma napataje na mwanangu anaishi vipi sasa mwanangu? Nikamwambia mama hiyo huduma kama vile maisha, yani kuishi ambayo sababu anatakiwa kula, kulala, lakini pia huduma zile zingine za kitandani.
Sasa alikuwa anamaanisha huduma gani?
Ni kumaanisha hizo. Kwa hiyo mimi nikamwambia halisi mimi ni mlemavu. Akamwambia sasa nitakupa jibu kesho. Maana kesho mama kaanza kulia, mama amekataa.
Mchaga ni alikuwa.
Mama Mchaga mtu wa Moshi huko. Ah mama,
Lakini una uhakika huduma zote ungemtimizia fresh.
mimi mwana Makatavi sio mwana Madaa. Na mwana Makatavi sisi tukipanda stejini masaa 3 masaa 6. Na sio mwana Madaa. Na ni mgeni wa jiji hapa. Kwetu sisi sifa yetu kwanza, sifa yetu ya kwanza karanga, maboga, viazi, miogo kwa sana. Kwa hiyo najua sifa yake naifahamu.
Kawaida tu.
Na show kweli. Yaani mlingoti chuma.
Dula mbabe huyu hapa. Kubali.
Kwa nini nasema Dula Mbabe?
Shosho.
Niambie mfalme, sio Dula Mbabe.
Wewe unamzimia pombe.
Mfalme Ibra Classic Dula Mbabe. Percent yangu kidogo sana kwa Dula Mbabe.
Sasa ndio mwambo mwenye msemo wa shosho.
Inaweza kuwa naye aliiga kwa sababu sio yeye peke yake tu. Yupo alianzisha naye.
Kwa hiyo huduma zote zingekamilika fresh. Kwa hiyo la ukiacha mbali sababu hiyo ya ulemavu, wengine walikuchana kwa sababu gani? Kwanza walikuwa ngapi rasmi? 10 kweli ama ilikuwa ni?
Brother, mimi bwana uongo mbaya manake mimi 10. Wa kwanza nimeishi naye kama mke na mume. Umeelewa? Kama mke na mume. Na nilimpata kama hivi hivi ninavyofanya interview na wewe. Tukapendana kwa dhati, tukatoroshana mpaka nyumbani kwetu. Kutoka Mwanza mpaka nyumbani kwetu Mpanda, tukaishi naye kama mke na mume, pika pakua.
Mwisho wa siku nikamfungulia saluni, nikamfungulia biashara zake nzuri.
Pata kama interview vipi? Alikuja kwenye interview ama ni nini?
Unajua huwa mimi na story na simulizi zangu kila baada huwa na wakati mwingine huwa na simulizi zangu, kwa sababu mtu anaposikiliza simulizi zangu wakati mwingine labda movie zangu kaelewa movie yangu, bwana Chiba naomba, mwisho wa siku tunakuwa marafiki hivyo. Yani hivyo. Kwa hiyo tulikutana katika kazi hizi hizi. Kwa hiyo tukapendana, tukawa mahusiano yetu, mwisho wa siku tukawa wapenzi kama mke na mume, mwisho wa siku tukachukuana, mimi nikamwamini na nilimpenda kwa dhati, tukapendana, nikamfungulia biashara. Lakini huwezi amini, nilikuja kulia bila kupigwa. Na nilikataa mapenzi, nikasema siwezi kuoa tena, wala sitaki tena mapenzi. Nilimwaminisha, nikamfungulia saluni kike na pia akabeba paka mimba. Lakini mimi nilipokuwa nimeenda kushuti Morogoro, tuko na Musa Banzi, kumbe huku mwenzangu na mtu wake mwingine akija, mimi siondoka, wanatumia nini vitu vyangu vya ndani. Mwisho wa siku saluni ile vitu vya ndani vyote kasumba katoka na mwanaume. Kwa hiyo nilirudi nikuta nyumba yangu nyeupe, nikuta swali zangu tuna shati zangu. Napiga simu yangu, simu ya mke wangu ambaye nimemlia mwenyewe, anapokea mwanamume zangu.
Kwa hiyo huduma sio issue mpaka wewe kakukimbia. Na maana labda mambo ya fedha pia yanahusika zaidi kwa mapenzi sasa hivi, eh?
Hapana, kwa sababu kwa sema pesa sio tatizo, kwa sababu unajua nilimfungulia biashara yangu mwenyewe saluni ya zaidi ya unajua ngombe kitu kimoja.
Sasa kwa nini alikukimbia?
Ndio kama ile nimekuambia kwamba mtu mwingine anaweza kusema bwana Chiba sababu ni mtu mwenyewe mlemavu na mguu mmoja, labda nikitoka naye inakuwa noma, au sio, wanawake wenzangu watanichola, lakini pia jamii ambayo inanizunguka. Lakini nikitoka na ndugu yangu hapa anatembea vizuri, tutashikana, tutabebana, tutabembelezana, tutakimbizana, lakini Chiba hawezi kukimbizana. Kwa hiyo iko hivyo. Ndio maana nakwambia mpaka umpate mtu mwenye hofu ya Mungu, mwenye mapenzi ya dhati, yani ambaye huyu ni zaidi ya Mama Mposa, naweza kusema hivyo.
Lakini wewe utampenda kweli? Maana inaweza kuwa unamsingizia kisingizio hiko wewe mwenyewe, kumbe muuni kama zile movie zako ulizokuwa unaigiza.
Brother anasema
Tulia yani Chiba.
kwamba mimi sasa miaka 33 au 34. Kwanza najutia kwa nini kwamba kuwa Bongo Movie au kuwa msanii. Kwa nini najuta? Kwa sababu wakati mwingine naweza kumwambia mke wangu nakupenda, naye kama nikaongea kutoka moyoni mwangu, lakini asiniamini, anahisi kama mimi naigiza. Yaani naweza nikamwambia ukweli kutoka moyoni mwangu, nime fall love kwa niko lile. Wakati mwingine mpaka unatoa mpaka machozi, yaani ndani ya moyo wangu unamhakikishia
Kabisa kwamba upendo uliomwambia mimi nakuzimia, yani picha za Kihindi kabisa hizi hapa unalia.
unanigizia bwana. Chiba msanii unaigiza hapa hamna kamera. Lakini kwamba siigizi, yani ni lili kwamba mimi yani nina mapenzi ya dhati. Kwa hiyo shida yangu nakumia kwa sababu ni mwigizaji tu. Huyo movie zake bwana anaigiza sababu ni msanii anaigiza tu. Sio, umeelewa kaka? Kwa hiyo wakati mwingine napenda kweli na labda pengine si kwamba mwigizaji pengine labda anajuta kwamba mzazi alikuwa na mke wangu, sababu wengine wanasema huyu mapenzi yake uigizaji awe tutakuana leo, na wasanii wengi tunajuana mamalaya. Yaani wasanii wengi sifa yetu kubwa ni malaya. Kwamba huyu bwana ataoa leo kesho, lakini hatupo hivyo, tutatofautiana.
Wewe unamhakikishia mtoto penzi litakuwa la kutosha. Alafu kama vipi mrushe tu, mtaje tu jina watu mfahamu. Au machui nini unaona itakuwa ni
Mimi naweza kumtaja, lakini kwamba vizuri zaidi kwamba siku tutakuwepo.
harusi kwanza itafanyika wapi?
Sijaandaa hafla, yani ni kwamba ya kiaina fulani, kwa sababu tukio kubwa nataka nilivunja siku ya harusi yangu, kwa sababu ili waamini kwamba mimi naweza.
Harusi hiyo unataka kufanya harusi aina gani?
Sasa kwa sababu sisi, mimi ni Mkristo na naamini kuna sherehe tatu tu hapa: batizo, komunio na ndoa, labda na kifo basi. Kwa hiyo sana sana nitazingatia ndoa. Kwa hiyo harusi yangu mimi nataka nifanye kwamba ni harusi ya kipekee kwanza. Moja, ni msanii ambaye ni mlemavu ambaye nimeweza kuthubutu kupata mwanamke ukweli ambaye mzuri, mapenzi ya dhati.
Yaani walemavu wengine hawana wanawake wa ukweli.
Sawa, wanaweza kweli, lakini tunatofautiana. Lakini pia kitu kingine kwamba niweke heshima, nimweke heshima, mimi niweke heshima. Na najua kwamba ninaamini naweza, sababu mimi ni mwanaume na pia nina wadhamini, nina wadau ambao wananisupport.
Kwa hiyo kwa kifupi harusi itakuwa babu kubwa.
Yani iko hivyo, na naamini kwamba.
Gangana Info Channel. Subscribe now.